Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo tunazungumzia dalili za ovarian cyst au dalili za uvimbe maji. Dalili za ovarian cyst au uvimbe maji huweza kutegemea au huweza kutofautiana kulingana na ukubwa wa uvimbe, aina ya uvimbe, lakini mara nyingi dalili hizi ambazo nitazitaja kwenye video hii zinawapata watu wengi. Kwa zifuatazo ni zile dalili kubwa kabisa ambazo asilimia kubwa ya watu hukutana nazo. Dalili ya kwanza ni kupata maumivu upande wa chini ya tumbo, hasa hasa upande mmoja. Unaweza ukawa ni upande wa kulia au upande wa kushoto. Kupata maumivu makali wakati wa hedhi au hedhi kuwa nzito kuliko kawaida. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo hili la ovarian cyst anaweza kukutana na dalili hii ya kupata maumivu makali sana hasa wakati wa hedhi. Lakini pia anaweza kupata maumivu makali sana wakati wa tendo la ndoa. Kuvimba au kujaa tumbo ambako kwa kitaalamu hujulikana kama bloating. Hali hii ya kuhisi kama tumbo limejaa hewa huweza kutokea mara kwa mara kwa wanawake ambao wenye tatizo hili. Lakini pia dalili nyingine ya ovarian cyst ni kupata kichefuchefu au kutapika. Dalili hii ya kupata kichefuchefu au kutapika mara nyingi huweza kutokea pale ambapo cyst hii imevunjika au cyst hii imepasuka. Kwa endapo ovarian cyst imepasuka, mwanamke anaweza akakutana na dalili hii ya kichefuchefu pamoja na kutapika. Lakini pia hali ya kukojoa mara kwa mara. Hali hii inaweza kutokea pale ambapo cyst inasukuma kibofu cha mkojo. Ile nafasi ya kibofu cha mkojo huweza kugandamizwa zaidi na cyst, hasa uvimbe huu au uvimbe maji huu unapokuwa ni mkubwa zaidi. Na moja ya dalili ambazo huweza kuonekana kwa mgonjwa ni kupata hali ya kukojoa mara kwa mara, kuchelewa kwa hedhi au mabadiliko katika mzunguko wa hedhi. Ingawa dalili hii huweza kusababishwa na sababu zingine nyingi ikiwemo mabadiliko ya vichocheo mwilini, lakini pia mwanamke mwenye tatizo hili la ovarian cyst au uvimbe maji anaweza akakutana na dalili hii pia ya kuchelewa kuona siku zake za hedhi au kupata mabadiliko kwenye mzunguko wa hedhi, mabadiliko ambayo hakuwa nayo huko nyuma. Kuhisi hali ya uzito sehemu ya chini ya tumbo, kupata pia maumivu ya ghafla ambapo tunazungumzia habari ya acute pain, na maumivu haya hutokea pale ambapo endapo ile cyst itapasuka au kujisokota. Kwa hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikajitokeza kwa mgonjwa au mwanamke mwenye tatizo hili la ovarian cyst. Lakini dalili zingine ni dalili ambazo ni hatarishi zaidi. Endapo utaziona dalili hizi, hakikisha unawahi hospitali haraka zaidi au unaongea na mtoa huduma wa afya kwa haraka zaidi. Unapata maumivu ya ghafla kwenye tumbo la chini. Maumivu haya yanakuwa ni makali sana. Unapata hali ya kizunguzungu, kuishiwa na nguvu au kupoteza fahamu. Hizi ni dalili pale ambapo uvimbe huu umesababisha hali ya kuvuja damu kwa ndani. Pia dalili nyingine ni kupata homa, kupata kichefuchefu kikali au tumbo kuwa gumu sana. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo huweza kujitokeza kwa mgonjwa huyu. Lakini viko vipimo mbalimbali ambavyo pia huweza kufanyika ili kuthibitisha tatizo hili. Na moja ya kipimo ni ultrasound. Unaweza kufanya pelvic ultrasound ili kujua tatizo hili. Lakini pia viko vipimo kama vipimo vya damu au blood test. Hasa vipimo hivi huweza kutumika kuangalia kama kuna hatari yoyote ya uvimbe wa saratani. Hivyo ndivyo baadhi ya vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika. Lakini vipi kuhusiana na matibabu yake? Matibabu ya tatizo la ovarian cyst au uvimbe maji huweza kutegemea aina ya cyst, ambayo ziko aina mbalimbali za cyst. Kwa mfano kuna functional, dermoid na kadhalika. Hizo ni baadhi ya aina ambazo tunazungumzia kwenye uvimbe maji. Kwa hiyo inaweza ikategemea aina ya uvimbe maji, inaweza ikategemea ukubwa wake, inaweza ikategemea umri wa mgonjwa, lakini pia inaweza kutegemea dalili alizonazo mgonjwa. Je, una tatizo hili na hujapata tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako, nasi tutakusaidia.
Na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena.